Again wakati anajiuzuru na akizungumza hapo jana, anasema amemwomba Mohamed Dewji arejee kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Utaratibu ukoje na katiba ndo inasema hivyo?
Hilo ni ombi lake yeye, na ninachoweza kukueleza tu ni kwamba utaratibu uliopo ni kwamba pande mbili zinazohusika watapendekeza jina la mwenyekiti na atapigiwa kura au atachaguliwa na bodi kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Sasa maombi yake, maelezo yake ni kitu tofauti na utaratibu uliokuwepo.
Mwenyekiti, haya yanayoibuka hivi sasa, watu wanajiuzuru, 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 huoni kama itakwenda kuibua makundi na makundi yatakuwa na athari kwa Simba msimu ujao?
Makundi lazima yawepo, kwa sababu kwenye jamii yenye uelewa lazima kuwe na mitazamo tofauti, hilo haliwezi kuepukika. Lakini kimsingi sisi tutafanya kazi kulingana na matakwa yaliyokuwepo kwa wakati husika, na tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu wa hiyo bodi itaundwa na tutafanya kazi kuhakikisha kwamba mapungufu yaliyojitokeza yatarekebishwa na tutaufungua ukurasa mpya. Hizi ni hatua tu ambazo zinaweza zikatokea katika maisha ya kawaida ya uendeshaji wa taasisi yoyote.
Juzi mmoja kati ya wajumbe wako alizungumza na kusema kwamba mwekezaji amekuwa akidai fedha zake alizozitoa nje ya utaratibu. Msimamo wako ukoje kwenye hili?
Sasa haya ni mambo ambayo yanahitaji majadiliano. Kwa kuwa wao wametoa maelezo na upande wa mwekezaji akajibu, basi tutakaa na kuangalia namna bora ya kuweza kurekebisha hiyo.
Lakini hofu imetanda na watu wanajiuliza sasa hii itapata zamu ya nani?
Sasa hivi tuwe pamoja, tutulie, tufanye kazi ya kurekebisha yanayoonekana kuwa ni mapungufu.
Ehe, twende hapo.
Bila shaka mmesikia. Asubuhi niliposikia tena hili, nikasema kweli tunarudi kule kule. Kusummarize ni kwamba alipigiwa simu na chombo kimoja cha habari leo asubuhi, akaambiwa TryAgain amejiuzuru, lakini alimuomba Mo Dewji ashike kama awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Alichojibu akasema kwamba hayo ni maoni yake, na kama sijakosea klabu yetu inaendeshwa kwa katiba na sheria. Mwenyekiti wa klabu anachaguliwa au anateuliwa na wajumbe wa bodi, si ndio? Kwa hiyo hayo ni maoni yake. Kwa hiyo tutakaa tutaangalia. Kwa hiyo nikichukua kauli mbili, alichoongea Mo na alichoongea Mangungu, mwenyekiti wa wanachama, tayari yani haihitaji hata kama kusoma hujui, picha uioni, unaona kabisa da, tunaelekea tena kwenye mgogoro ile ile, yani ile ile. Labda nina swali moja. Wakati Mo Dewji anamteua Salimu Abdallah Mhene, kuna kikao gani cha bodi ambao kilikaa kikamteua huyu ndio atakuwa nani? Si alimteua Mo mwenyewe? Sasa iweje leo zinakuja taarifa kama hizo? Kwa hiyo nawaambia hapa wana Simba sasa hivi waamke. Sasa hivi wana Simba waamke, kuna sintofahamu ambazo zinazotokea. Na kitu ambacho alichofanya juzi mjumbe wa bodi pale Gwambina, ile ni kwamba baba, nakupa mabomu haya hapa. Yaani kaveshwa mabomu. Nakupa mabomu haya hapa. Mimi ni furahi Mo anaposema tuondoe makundi, tuzike tofauti zetu, tuijenge Simba. Leo tena linatokea lingine. Aise. Wana Simba, tuamkeni, tuamkeni, tufanye wajibu wetu kikatiba na kisheria zaidi. Ibara ya 32. Kama hauna imani na uongozi, fata utaratibu wa ibara ya 32. Watu wajitokeze kwa wingi, wasaini hizo fomu ili tuone ambacho kitachotokea baadaye. Lakini kingine niwaambie tu wajumbe wa bodi, tuwe na mfumo wa kunyooka, tusiwe wanafiki. Yaani kunakuwa kuna sura mbili, yaani mtu anaongea huyo huyo alafu kunakuwa kuna sura mbili. Sura ya kwanza Mo hatoi hela, alafu sura ya pili Mo anatoa hela. Sasa hapo sielewi. Yaani Mo anatoa hela sura ya kwanza, Mo anatoa hela na hela anaziweka tofauti na katiba. Hiyo ni nje ya budget. Alafu baadaye Mo hatoi hela. Sasa hapa bado naingia na ukakasi. Yawezekana kiongozi akawa anazungumza sahihi, lakini reality matter, muda sahihi ni huu, baada ya wanachama kuwa wanapiga kelele, bwana hili hili na hili, ndio mnajitokeza. Wakati wa zamani mlikuwa wapi? Mateso sasa basi. Mo Dewji anarejea mwamba, utafanyika usajili wa maana. Hadi wale watani zangu wakina Lastborn wa Yanga ananichocha sana. Sasa hivi namwambia Lastborn wa Yanga, watani zangu Lastborn wa Yanga, Meida, Keilin, nawaambia mateso basi, tabu inarudi. Yani tabu iko pale pale, enzi zile za miaka 4 mfululizo, wala msio na wasiwasi.
Mzee wa Saruti, umeshikilia bahasha hapa. Tunaweza kujua labda ndani ya bahasha kuna nini?
Hii bahasha ni kwanza kitu ambacho ulichokuwa hujui wakati wa uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club. Sasa hivi mzee wa Saluti alikuwa ni namba 1 ambaye alichukua fomu ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi upande wa wanachama.
Hongera sana.
Exclusive hiyo, asante sana. You have to appreciate of what people they are doing. Inabidi yani u appreciate kwa kile kitu ambacho mtu anakifanya. Sisi washabiki na wanachama tumekuwa tuna kasoro moja. Tumekuwa tuna kasoro ya kutukana viongozi, kukosoa bila hoja, kupiga kelele. Kuna mtu unaweza ukawa unatoa maoni yakawa halisi kabisa, lakini katika hayo maoni yako yakawa yameenda anti-clockwise. Ndio maana mimi nikashawishika nichukue form niingie wapi? Niingie mle, yani tunajibiana mle mle kwa hoja. Bwana wewe CPA Issa Masudi, kwa nini mwanzoni ulisema hivi Mo anaweka hela? Kwa nini baadaye unageuka? Tunajibizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa kweli CPA Issa Masudi inatakiwa tufanye usajili kwa kuangalia katiba. Sawa, haya una shilingi ngapi wewe? Mimi na hii hapa, basi na mimi na hii tudonoe. Aha, kama hatuna hela bwana mwekezaji hivi na hivi. Mipango yote iwe kwenye leja. Na kama tunakopeshwa tujue bwana tunakopeshwa bei gani. Hiyo ndio maana mimi nikashawishika kwenda kule. Lakini ni mjumbe wa bodi, mimi ni mjumbe wa bodi ambao kura zangu, yani kura hazikutosha, hazikufanikiwa kupenya. Lakini ile inakuwa ni legacy. Kuna watu wengine hadi walishtuka, kumbe mzee wa Saluti ana vigezo hivyo. Kwa hiyo walikuwa watu hawafanyi nini? Hawaamini. Na